Mtakatifu Dominiko Guzman, mtawa na mwanzilishi wa shirika la Wadominiko. Historia ya maisha yake, mafundisho yake na aliyofanya enzi za uhai wake, kifo na kutangazwa kuwa mtakatifu. Dominiko alizaliwa nchini Hispania mwaka 1170. Wazazi wake walikuwa Felix na Yohana. Alijiunga na shirika la Augustino mwaka 1196. Aliishi maisha ya nidhamu kali ya kitawa, akisali na kufanya toba. Alijifunza teolojia, akapewa upadri na akawa naibu wa mkuu wa nyumba ya utawa. Dominiki alifanya safari na askofu wake Diego wa Osma kule Ufaransa ya Kusini, na kule alichukuzwa na mafundisho ya kikundi cha wazushi wa dini wanaojulikana kama Wakatari ama Walbigensi, ambao makao yao makuu yalikuwa mjini Albi. Ndiyo kwa sababu waliitwa Walbigensi. Hawa waliamini kuwa mwili na yote yanayoambatana nao ni maovu, na kwamba roho ni safi na imetoka kwa Mungu, na hiyo mwili na roho daima vinapigana. Mafundisho haya yaliyofanya wakatae umwilisho wa Yesu Kristo, sakramenti za kanisa na fumbo la Utatu Mtakatifu. Wa Albigensi waliishi maisha magumu ya kuutesa mwili, wakipinga malimwengu, utajiri wa kanisa na viongozi wake. Papa Innocent wa Tatu alianzisha vita vya kuhubiri dhidi yao. Hata hivyo, vita hivi havikufanikiwa, na jambo hili lilimfanya Dominic aamini kuwa wazushi hawa kanisa litawashinda na kuishi maisha magumu yanayofanana na yao. Dominic alitambua kuwa watu waliwaheshimu zaidi wazushi hawa kuliko watawa wa Kikatoliki, sababu wazushi hawa waliishi maisha ya kitume katika hali ya ufukara na kujinyima mambo ya anasa. Kumbe watawa hawa wa Kikatoliki walionekana wakiishi maisha ya utajiri na anasa. Mwaka 1215 Padri Dominiko alianzisha shirika la ndugu wahubiri au Wadominiko huko Toulouse, Ufaransa. Aliatilia mkazo masomo kwa watawa wake, kadhalika maisha yao ya ufukara wa kiinjili. Aliwataka watawa wake kutafakari sana neno la Mungu katika sala na kuwafundisha mafundisho hayo watu wengine. Mahubiri ya ndugu hawa wa Dominiko yalibadili maisha ya watu wengi. Hata Papa akashawishika kuidhinisha shirika lao rasmi mwaka 1216. Papa aliwaamuru wahubiri Injili wakati wote. Dominiko alianzisha pia shirika la masista waliojishughulisha na malezi ya wasichana. Dominiko alipewa Rozari Takatifu na Bikira Maria na alieneza sala hii katika juhudi zake za kuwaongoa wazushi wa dini. Baadaye shirika lake lilijitahidi sana kueneza sala ya Rozari, ndiyo kwa sababu mara nyingi sala hii inatambuliwa kama sala ya Mtakatifu Dominiko. Hadi anakufa shirika lake lilishaenea Itali yote, Hispania, Ufaransa, Uingereza, nchi za Skandinavia, Polandi na Israeli. Alifanikiwa kuwaongoa watu 100,000. Alifanikiwa kumaliza nguvu za wazushi wake wa Albigensia, hasa kwa sababu ya mahubiri yake mazuri, kupenda ukweli, bidii katika utume, upendo wake kwa wadhambi na maskini, msisitizo wake katika usali Rozari Takatifu na miujiza yake. Alipokufa tarehe 6 Agosti mwaka 1221 hakuwa na chochote cha kugawa. Aliwasisitizia watawa wake wawe na huruma kati yao, wawe wanyenyekevu na wakubali kuwa maskini.
Papa Gregory wa tisa, ambaye alikuwa rafiki wa Mtakatifu Dominiko, alimtangaza kuwa mtakatifu miaka 13 baada ya kifo chake mnamo tarehe 3 mwezi Julai mwaka 1234. Mtakatifu Dominic anatufundisha kuwa ukiweza kutawala vionjo vyako wewe ni mtawala wa ulimwengu. Mtakatifu Dominic, utuombee.